Wakenya wametakiwa kujitayarisha kwa mvua nyingi zaidi na hata mafuriko katika baadhi ya maeneo humu nchini. Idara ya utabiri wa hali ya anga pia ikionya kuwa joto jingi linaloshuhudiwa litaendelea licha ya kuwepo kwa mvua. Wakazi wa maeneo ya Magharibi, Kati na Rift Valley mwa nchi wakitakiwa kujiandaa kwa mafuriko na maporomoko ya ardhi. Kama Brenda Wanga anavyoripoti.
Hali ya joto na mvua inayoshuhudiwa inatarajiwa kuendelea katika maeneo tofauti nchini, huku taifa likijiandaa kwa msimu wa mvua utakaoanza mwezi Machi. Idara ya utabiri wa hali ya hewa sasa inasema sekta ya afya inapasa kutoa tahadhari.
When you have a lot of water and the temperatures are higher, it also means that even health-wise, you may need to be careful because there are some vectors that require sufficient amounts of water in the optimum temperatures.
Negatives actually include the outbreaks of diseases, mostly of public health concern, like malaria is one of them. We've been struggling with cholera up to now, although it's partly not necessarily climate oriented, but it could be a spillover from contamination of water flowing into the drinking water system.
Hata hivyo, watabiri wa hali ya hewa wanasema mvua tayari ishaanza kunyesha katika maeneo kadhaa yakiwemo kaunti za Bungoma, Uasin Gishu, Pokot Magharibi, Elgeyo Marakwet, Nandi, Kisumu, Nakuru, Narok miongoni mwa kaunti zingine za eneo la Rift Valley na Ziwa Victoria.
The features that brought about the enhanced rainfall for October, November, December, which we observed into January. Some of the features are still in force. They are dying down, but they are still strong enough to enhance the rainfall.
Kaunti zingine kama vile Nairobi, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Embu, Meru, Kiambu, Kajiado, Kitui, Tana River na Taita zitapokea mvua hizo kuanzia wiki ya tatu ya Machi. Kaunti zilizoko kaskazini na mashariki mwa nchi kama vile Turkana, Samburu, Mandera, Marsabit, Wajir, Garissa, Isiolo na maeneo kadhaa ya Tana River yatapokea mvua kuanzia mwishoni mwa mwezi wa tatu. Mvua hizo zinatarajiwa kuwa za wastani na katika maeneo machache. Watabiri wa hali ya hewa wanasema hiyo ni taswira nzuri kwa uzalishaji wa chakula, ila wanatoa onyo kwamba huenda bado kuna hatari.
Risks of mudslides and landslides in some places, high grounds where the soils are loose. There is that likelihood. There is a likelihood of having swollen rivers. And what in a nutshell we would say is that let's position ourselves properly and keep off harm's way.
Aidha, wametaka wizara husika kutumia utabiri huu kujiandaa vilivyo kukabiliana na athari za mvua inayotarajiwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.